Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Tanasha bwana anaendelea kuwakilisha vyema katika nchi yake ya Kenya, lakini pia akiendelea kuwashikilisha mashemeji zake, mawifi zake kutoka kipande kile pale cha Tanzania, lakini pia ameendelea kuwakilisha vyema sana Afrika kwa ujumla kutokana na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea kwa upande wake. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa akipiga hatua nyingi sana na hatua kubwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akijitahidi na amekuwa akifanya katika kazi zake. So kitu hicho hapo ni bonge moja la kitu, lakini pia ni kitu sana cha kujivunia kwa upande wake, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kufanya kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya. So by the way, Tanasha Donna Oketch tumemuona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakiangaliwa sana, lakini pia katika Instagram ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja amekuwa akitweet tofauti kutokana na Tanasha Donna Oketch, ambapo tumeona tu kwa siku moja watu wameweza kutweet zaidi ya 10,000 wakiweza kumtweet Tanasha Donna Oketch. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na upepo, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana kwa ukaribu. So kitu hicho hapo hakijaweza kutokea kwa sababu ya bahati mbaya tu, lakini kutokana na ule umaarufu ambao amekuwa nao Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimfuatilia kwa ukaribu sana na kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wako sawa kabisa, na kila mmoja amekuwa akiamini zile juhudi ambazo zimekuwa zikitokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anastahiki sifa nyingi sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, lakini pia kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akijitahidi sana katika kazi zake. So ingekuwa ngumu sana na kila mmoja imekuwa kwake kusema kwa kweli kitu kikubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na fans wengi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa kwa ukaribu sana. So unaweza kuona Tanasha Donna Oketch tweets zimekuwa 10,000. So unaweza kuona hapo katika hiyo Instagram, lakini pia kila kitu kionekana. So unaweza congratulations Lavi. So huyu ni queen ambaye kusema za ukweli hanaga upinzani kabisa, na kila mmoja hilo lazima alijue, na kila mmoja hilo lazima alizingatie kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kufanya vitu vikubwa sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akisupport, lakini pia kila mmoja amekuwa akitaka kujua what is going on kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimeendelea kumbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja hilo amekuwa akilijua kutokana na vile ambavyo kila kitu kimekuwa kikiwa wazi. Sasa hivi ni ulimwengu wa utandawazi, so kila kitu ambacho kingekuwa ni kizuri na kingekuwa kikihappen kwa mtu yoyote yule tungeweza kuona, hata kama mtu angeweza kufanya madudu kiasi gani au angeweza kuwa na nyota gani tungeweza kuona, kwa sababu dunia sasa hivi ni kila kitu kipo wazi sana na hakuna mtu yote ambaye asingeweza kuona. Tanasha Donna Oketch bwana anakuwa mkubwa day after day. Tunaona kabisa vitu ambavyo vimekuwa vikihappen katika social media ni vikubwa sana, na ikionekana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana usishangae hata kufikisha tweet nyingi na watu wengi wakimtweet sana. Hii ni kutokana na ule ustaa ambao amekuwa nao, lakini pia ule ukubwa ambao amekuwa nao. Ndio maana ni ngumu sana kila mmoja kuacha kumfuatilia TD Tanasha Donna Oketch kutokana na maisha yake, kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch bana is the among of the best female artist in East Africa kutoka kile kipande cha Kenya, na amekuwa akiwa na gumzo nyingi sana na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na vile ambavyo ameweza kujiprepare, lakini pia vile ambavyo ameweza kujifunza kutokana na mziki huo hapo. Kwa sasa hivi anaonekana ni moja kati ya watu ambao wameujulia mziki ule pale, na akitoa ngoma basi huwa ni hit song siku zote. Tanasha Donna Oketch, mtu tu anapoitwa ni msanii na mtu akinapokuwa katika career yake basi huonekana kumsapoti sana, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho anakifanyaga Tanasha Donna Oketch. Hapendagi kudharau mtu wala hapendagi kuacha support yake ipite hivi hivi. Ikiwa mtu huyo hapo basi angeweza kuwa na ukaribu naye na akagundua kwamba mtu yule pale Ni mmoja kati ya watu ambao labda wameachia kazi, basi Tanasha Donna Oketch ni among of girl ambaye angeweza kuisapoti kwa mikono miwili. Tunajua kabisa Calypso pia ni ngoma kati ambayo iliweza kufanyika kati yake yeye na Khaligraph Jones, lakini kwa sasa hivi Khaligraph Jones ameweza kuja na Sarkodie na nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Wave. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni ngoma kali sana ambayo mpaka Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuipenda ngoma hiyo hapo, lakini pia hajaishia tu kuipenda kimaneno wala kimoyoni, ameweza kuisupport, ameweza kuishare katika Insta story yake kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea. Tanasha Donna anazidi kudhihirishia mashabiki kwamba yeye ni mmoja kati ya wadada ambao wanaweza kuplay part as a mama, lakini pia anaweza kuplay part as a baba. So that's why Tanasha Donna Oketch amekuwa very very strong kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akiviweza kuvifanya katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wako very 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 sensitive, lakini pia wako very very serious with life. Akifanya chochote kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda, lakini pia hakuna mtu yoyote ambaye anakuja katikati ya maisha yake na kuweza kumpotosha na kuweza kumwambia hivi na kuweza kumwambia vile, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana akiwa strong na akifanya chochote kile kuhakikisha kwamba familia yake inakwenda sawa na kila kitu kinakwenda sawia katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo yeye amekuwa akifanya na kama vile ambavyo yeye amekuwa akihaso. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kuweka history, kwa sababu katika Afrika kuwa namba 7 is not easy deal. Ni kitu kikubwa sana ambacho kwa mtu yoyote ambaye ana akili zake timamu lazima angejua ukubwa wa kitu hicho hapo. Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya kazi na kazi zikafanyika, na ndio maana akaweza kupata mafanikio hayo ambayo ameweza kuyapata. Mafanikio hayo hapo hayajaweza kuwa kwa bahati mbaya, bali yameweza kuja kutokana na kazi kubwa ambayo iliweza kufanyika, lakini pia jitihada nyingi sana, lakini pia kutokukata tamaa, lakini pia preparation, kwa sababu unapotaka kufanya kitu bana, lazima uwe na preparation nzuri. So Tanasha Donna Oketch anaonekana anakea sana katika maandalizi yake, katika ufanyaji wake kazi, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa kimbeba sana, na ameonekana ni mmoja kati ya wadada ambao kwa kweli wamekuwa wakijielewa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ni kikubwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So ni time yako hii hapa ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Amini kwamba tunakupenda sana fans wetu wa nguvu, na usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.